Watu warembo wameniingilia sana kwa misemo yangu mingi imewaendea, wakasema okay, wacha niwapatie moja ya wanaume.
All right.
Ukianza kuamuka asubuhi na unaona bendera haifuati upepo, yaani nguvu yako huko chini imeanza kupotea, ni wakati yako ya kuandika will. Andika will.
Msemo wa siku.
Ukiona mazungumzo yako na yake yameanza kuwa mafupi, basi yameanza kuwa marefu na mtu mwingine.
Eh. Kweli?
Kabisa kabisa.
Eh.
Dalili ya kuachwa, dalili ya kuachwa.
Ukiona? Eh. Eh.
Kitambo ilikuwa hi baby nini nini nini, oh please hang up, no you hang up, no hang up. Siku hizi ni hi hi, na umekuja basia imeanza kwa ile hang up, imeanza kuanza kwa mtu mwingine. So soma kabisa, akuachaye akuambii imeisha. Oa bibi mrembo, ndiyo kwa sherehe za familia atengeneze salada, asiose matumbo.
Ndio. Ndio. Oh Lord, oh Lord.
Jamani,
Ah, utanimaliza. Ah, umemaliza. Oa.
bibi mrembo, so that kwa sherehe za familia yeye ndiye atengeneze salada, akaosha matumbo.
Ndio. Kabisa. Asije?
Leo katika Milele Breakfast.
Na nataka kuongelesha wanaume kabisa.
Ndio.
Siku bibi ya rafiki yako atakupigia simu mara tatu zikifuatana, usishike, usishike mpaka uongee na huyo rafiki yako, ndio ushike simu yake, mwambie semeji, ulikuwa unasema namna gani?
Sasa unaongelea masuala ya cheating kabisa wewe.
Not cheating, sio cheating.
Kwa nini nisishike simu ya bibi yako akinipigia? Shemeji yangu akinipigia simu nashika mara moja mimi.
Usishike mpaka unipigie.
Kwa nini? Kwa nini? Na shemeji yangu amenipigia jamani.
Unajua rafiki yangu katika hii uhusiano yako ni kama wewe na Mbela.
Ndio. Yes, mbele kupigia shika.
Sitashika mpaka nikupigie.
Kwa nini? Kwa nini jamani?
Mama yangu, mama yangu.
Shika, mimi nakupatia ruhusa leo hewani, shika simu yake. Akikupigia shika.
Ndio utashika baada ya kukuongelesha.
Eh, kabisa.
Lazima nikupigie nikwambie Mwakideu.
Kwa nini? Eh.
Mama ananipigia simu sana.
Eh.
Is everything okay? Mama ananipigia simu sana. Is everything okay?
Eh. Eh.
Ukaniambia, hey, it's okay.
Eh.
We shika.
Eh.
Unanipata?
Eh.
Unanipata?
Yes, yes, yes.
So hapo ndio utashika nipige.
Unataka ruhusa yangu.
Semeji vipi, pole nimepata miss call yako.
Eh.
Ulikuwa unasemaje?
Eh.
Jana nilikuwa nakusalimia tu, watoto wako sawa, mama yuko sawa kabisa.
Eh. Eh. Yes. Nimeona gari kama fulani hivi, nimeona mtu kama wewe hapa Gikomba.
Uko around, tukunywe chai uingie nyumbani.
Eh, uko around Gikomba, nilikuwa na hivyo. Eh, yes.
Unanipata? Lakini hii ya kurukia masimu ya bibi ya rafiki yako, mama yangu, mama ya labda rafiki yako amedanganyana na
Yes. Na jina lako.
jina lako kabisa.
All right.
Oh, tulikuwa na Jalasi pale hivi hivi, so yeye ndiye ameniweka ikakawa.
Yes.
Mlikuwa na Jalasi, wacha semeji, unasemaje? Mlikuwa na Mwakideu? Nitakuwa nimekuingiza kwa tabu ingine ije. Si ati hata ni mambo na cheating.
Eh. Yes.
Unanipata?
Yes.
Labda kuna tu pahali tu unataka tuende, lakini hautaki mama ajue tunaenda wapi.
Yes.
Unanipata?
Yes.
Ama ulikuwa pahali shughuli fulani yenye hutaki mama ajue.
Yes. Yes.
Unanipata?
Yes.
Zile za Jalasi.
Mm.
Ni kweli mnaenda na Mwakideu? Hata sijapanga.
Halo, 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 network kidogo, shemeji network, shemeji network kidogo.
Alo, alo, alo. Network yangu mbaya. Network yangu ni mbaya.
Halo, shemeji, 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 ah, hii simu ina shida hii.
Network yangu ni mbaya. Semeji, sikusikii.
Ah, kuna
Kata, alafu napigia Mwakideu direct.
Mwakideu, tunaenda na wewe wapi? Mama akiniuliza niseme aje? Unanipata? Wewe utanijibu aje?
Yes.
Tunaenda Tunaenda Naivasha.
Naivasha na wewe. Saa hii tuko barabarani tunaenda Naivasha.
Okay.
All right.
All right. Shemeji, nilikuwa nimeingia kwa lift, network yangu ilikuwa inasumbua. Ulikuwa unasemaje? Hata ndio tunachukua vitu hapa, tuko on our way tunaiva.
Tunaivasha.
Ninakusaidia, Mwakideu. So bibi ya rafiki yako akipiga simu, do not pick until uongee na bibi yake. Nini bwana?
Wacha nikwambie siku zote kama kuna mtu ambaye anapaswa kujua mambo yako yote mahali kila especially where you are, it's your wife.
Si ndio?
Ensure umemwambia bibi yako uko wapi. Always.
Which is true. I don't deny.
In case something happens, bibi yako asipatikane, hajui.
No, mimi naongea.
Ati, mzee, mara mwisho tukiongea alikuwa Naivasha.
Mi naongea na umelewa, ukaenda ukalala.
Kumbe wewe uko hapa Lang'ata.
Umeenda ukalala nje, umelewa, umerudi nyumbani. Umeshadanganyana na jina yangu, nililala kwa Jalasi. Ehe, napigiwa simu. Jalasi, Mwakideu alilala kwako. Acha wala sina. Wenyewe sele. Lazima nikupige. Mwakideu, mama ananipigia. Najua atauliza ulilala. Ulilala wapi? Ulilala kwako. Okay, very good.
Okay.
Shemeji, ulikuwa unasemaje? Mwakideu ni mtu amefika hapo nyumbani. Huyu hata sijui hata vile alilala.
Hapa kwangu. Hata ni mimi nimemtoa hapa, ni mimi nimemtoa hapa nikamwambia rudi kwako.
Hey. Amefika. Hakuna kitu iko na madharau kuliko kivuli jioni. Unakatiwa mboga kwa kibanda na kivuli iko kwa buchari. Kwa sio wewe peke yake unalala kwa hiyo nyumba. If you visit a woman,
Yes.
kwake anaishi mtu mmoja, lakini ako na pilo ngapi?
Yes. Mbili.
Mbili.
Kitanda kinakaa vizuri na pilo mbili, hakiwezi kaa na kitanda pilo moja. You will never go to a supermarket and buy one pillow, sure.
Na kuna pale pilo moja inanunuliwa. Kuna pilo inanunuliwa.
Kitanda kinapendeza na pilo mbili. Hata hotelini ukienda peke yako, pilo kwanza ni nyingi zaidi.
Hoteli wanakungoja ukuje na mtu. Lakini kwa msichana mwenye anaishi peke yake na kuna pilo, Kuna pilo mbili.
Anakuwaje na pilo moja?
Hey, cheze mbali.
Bibi ya wenyewe
Isa ndogo so Nairobi.
All right, hello.